Mtazamaji wa Mnyasa Media, na kukaribisha sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi nakuomba sana kwa heshima kubwa kabisa uweze kubonyeza neno subscribe wakati tukiendelea kuzungumza na shabiki wa Yanga Makawila mambo kadha wa kadha. Kubwa ni kuhusiana na Simba dhidi ya Azam leo, lakini vile vile kuna shabiki wa soka Tanzania Mchome ameweza kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo yameleta sitofahamu kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Nataka tuzungumze na Makawila kuhusiana na hayo na mengineyo kadri ambavyo tutakavyo weza kuzungumza naye. Bwana Makawila, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, yanaenda vizuri, umekucha, mapambano yanaendelea.
Mambo yanaenda?
Yes.
Bwana, tukianza na ishu ya shabiki wa Yanga, naweza nikasema si wa Simba. Mimi simuelewi yuko upande gani. Mchome, wewe utanisaidia yuko timu gani? Ameweza kuzungumza mambo kadha wa kadha akimvaa mbunge lakini vile vile akiweza kumvaa Ahmed Ally, semaji la Simba Sports Club, na kutoa matamshi mengine ambayo bila shaka mashabiki wa Simba wameweza kukwazika na watu wengine. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na sakata hili?
Kwanza ni nafikiri ni shabiki wa Simba kwa sababu hiko ndo ambacho mwenyewe huwa anakitamka kwenye mdomo wake. Kwa hiyo sisi tunajua ni shabiki wa Simba kwa kile ambacho amekitamka. Yes. Kwa hiyo kama shabiki wa Simba nafikiri anaendelea pale alikoishia kwenye kuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye anachezea chezea, yani anacheza cheza na taasisi ya Simba kuifanya kama channel yake ya comedy. Na kwa sababu mashabiki wenyewe wa Simba tayari wamekuwa ni mashabiki ambao wanaonyesha hawana mshikamano kwenye kulikemea, basi naye anatumia njia hiyo. Umemuona bana ameitwa pale, amevalishwa suti, wamekodiwa kodiwa baadhi ya wanahabari, maana tunapata habari kwamba wamepewa vinauli na visenti kidogo wakajazana pale. Sasa kumekuwa na utaratibu huo. Baadhi ya wanahabari wakishapa shilingi 2000 wameenda wamekusanyika pale, wameenda kuunga mkono ule makelele ambayo mimi naona ni makelele tu walikuwa wanaongea, kwa sababu wewe kwa shabiki wa mpira ukiitwa sehemu kuongea, maana yake tunategemea utazungumza mazungumzo ambayo yanahusiana na mchezo wa mpira. Kwa hiyo ukiongea habari ambazo hazihusiani na mchezo wa mpira, nafikiri hiyo inakuwa ni interest yake yeye mwenyewe, amependa kuzungumza hivyo. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni yeye na watu ambao amewazungumzia ndio watajua anafanya nini na wanamalizana vipi. Kwa mimi binafsi naona ni mazungumzo ambayo hayakuwa na tija yote kwenye mchezo wa mpira. Kwa hiyo nafikiri ni muendelezo tu wa machawa kuendelea kupigania ugali wao. Nafikiri ni kuna hamna kitu kingine ambacho mimi nakiona kwa Mchome ni kwamba ni tu ugali, watu wamemuita wamemvalisha suti. Maana mimi sijawahi kumuona hata mtaani au kokote kwa anavaa. Naona kama ametengenezwa. Hata ukimwangalia tu unamuona ni mtu ambaye ametengenezwa na tukio maalum kwa ajili ya kwenda kuwazungumza watu fulani, lakini sioni kama kuna mazungumzo yote ya kimchezo au hata maoni yote ambayo yametoa pale ambayo yanahusiana na mpira. Yes. Kwa sababu ukizungumza wewe Ahmed Ally kuitania Azam, sasa wewe shabiki wa Simba Ahmed Ally ametania Azam. Si atamalizana yeye na Azam. Mimi nafikiri yeye angeacha yeye na Azam. Usimuona Zaka za kazi mwenyewe amekaa na Ahmed Ally jana anazungumza. Kwa hiyo wao Zaka za kazi kama nasema kiongozi wa kitengo cha habari na yule Ahmed Ally wanafahamiana, wanajuana yeye.
Maanake ni mtani wake. Na ile juzi wakati Ahmed Ally yuko airport, Julius Nyerere alimpigia simu mbele ya waandishi wa habari. Na akamwambia bwana, sisi ni nyuki, nyinyi ni inzi. Eti bwana, hii kauli umechukia? Akasema hapana.
Sasa wewe unakuja kutoka mapovu na nini? Ni mtu ambaye ni mlopokaji tu kwenye media hizi. Na kwa sababu hizi media sasa hivi baadhi ya media ukizipa shilingi 2000 watu wanakimbilia, unapata maiki 5 6, basi unaonekana unazungumza mambo ya maana, lakini mimi nafikiri vitu wanavyoongea havina tija kwenye mpira na hata kwa mwenyewe havina faida, ni kuendelea kuropoka tu, labda kwa sababu anataka trend na kufahamika basi, lakini sioni kama mazungumzo yake yalikuwa na tija kwenye mpira wala yeye mwenyewe.
Makawila bwana.
Nafikiri ni kuropoka tu, piga piga kelele basi.
Kwa hiyo bwana Makawila uungane naye, ijapokuwa tunamwona mara kadhaa anaingia kwenye mechi nyingi sana za Yanga na anaenda kushangilia mechi za Yanga.
Mimi sijawahi kumuunga mkono mtu yote ambaye anazungumza mambo ambayo yanamfaidisha yeye kwa interest zake, alafu anakuwa mambo ya ovyo. Zungumza mambo yenye kufaidisha, lakini yawe na maana kwa jamii. Sasa wewe uko unaita wanahabari, maneno yako yanakwenda viral zaidi, so watu wanapata huko mikoani na wapi, alafu unaongea upuuzi tu. Mimi siwezi kuunga mkono. Ni njaa ndio inawasumbua ndugu zetu. Kutaka kujipatia vipato bila kutoa jasho ndio matokeo yake unafika hatua za kuropoka ropoka.
Kwa hiyo Mchome unamwitaje?
Ni wapuuzi ambao wanataka kupata vipato bila kutoa jasho. Mimi siwezi kunikuta nazungumza. Mimi hata ukisema wewe ni kodi nizungumze tu kama vile na kuona mpuuzi. Mimi napata riziki kwa kutumia nguvu zangu basi. Kidogo nachopata natosheka nacho.
Kwa hiyo ungani naye hata kidogo yani.
Mimi nikija kwenye media naongea mpira tu, mambo mengine nawaachia watu ambao wanatafuta 200 300 bila kutoka jasho. Wanataka yeye akae tu, yani Kama vile akitrendi akiitwa watu akimnunulia bia mbili, akipa shilingi 10,000, anaona ndo maisha sasa. Hivyo ni vitu vya kipuzi. Mashabiki wapo wengi sana sasa hivi. Kwa sababu
Kwa hiyo alilolifanya yeye wewe unalichukia.
Mimi sio kwa yule tu, mimi mtu yote kwanza sijawahi kumuunga mkono hata siku moja. Anatia uchawa huku, mara anatia uchawa huku, yani anaonekana ni mtu ambaye anahangaika tu. Atafute tu shughuli ya kufanya ambayo itampa kipato. Hizi media hizi zitakufanya uzungumze vitu vya ovyo. Alafu hivi vitu ni technology vinabaki muda mwingi sasa. Sasa kwa kuonekana ni mtu wa ovyo tu. Kwa hiyo ukikaa kwenye media ongea vitu vyenye fact, ongea vitu ambavyo vina maana kwenye mchezo wenyewe. Ambavyo vina hata kama kuna watu watakuchukia, lakini ukiongea fact inaeleweka tu. So unakaa unapiga piga kelele kwenye media ambazo hazina msingi, unataja taja viongozi na nini, sasa hii inaleta maana gani? Mimi simuunge mkono, naona ni mtu ambaye ni mpiga kelele tu.
Mpiga kelele.
Mpiga kelele ambaye anajitafutia, anataka kupata pesa au maarufu ambao huna faida yoyote kwenye mpira. Yes, sasa mimi siwezi kumuunga. Mimi ninatetea mpira. Mimi nipo kwa ajili ya kutetea mpira. Mimi ukiongea mpira hata kama kuongoza Simba, kuongoza Yanga nitakuvaa.
Unaunga mkono.
Lazima nikuvaa, ukiongelea vibaya mpira, wewe kuongoza Simba, wewe kuongoza Yanga, wewe kuongoza Azam, mimi nakuvaa tu. Bila kujali na kujali nini? Huu mchezo wa mpira sisi tumeukuta, nataka uendelee kubaki. Kwa hiyo ukiutekenya mchezo wa mpira, mimi siwezi kukuacha.
Bwana, tuangalie sasa mchezo wa Simba dhidi ya Azam hii leo. Wamehama KMC, leo wako Benjamin Mkapa. Majira ya saa 1 kamili jioni wanajitupa dimba la Benjamin Mkapa.
Yes.
Mechi kubwa kabisa yenye uzito mkubwa, timu zote mbili zikiwa zinatokea hapa hapa jijini Dar es Salaam. Tuna uangalia mchezo huu kwa namna gani?
Kwanza niwape pole viongozi wa Simba Sports kwa sababu mpira ni biashara, na ukiangalia hapa kwenye mazingira ya biashara, maana yake Simba ameharibiwa hii biashara mechi ya leo, kwa sababu wao ndo wenyeji. Ukiangalia mazingira ya kuapply kuhitaji uwanja imefanyika muda mrefu inaonekana, lakini majibu yametoka late. Yametoka majibu wakati Simba tayari wameshaacha kupiga promo wakiamini kuwa wanakwenda kutumia KMC. Kwa hiyo kuto kufanya promo, na unajua mashabiki wa mpira wa nchi wanahitaji kusukuma sukuma kwa promo, sisi na mambo mengi mengine, matangazo mengi na nini ili kuja uwanjani. Kwa hiyo ukiangalia atmosphere ambao walihitaji Benjamin Mkapa kwa ukubwa wa uwanja, tayari meneja wa National Stadium wameshafelisha, wamekaa kupiga promo, wameanza kuuza tiketi za wakitegemea wanatumia KMC. Kesho mechi unakuja kuambia Benjamin Mkapa amepatikana, mna uwezo wa kutumia, wakati tayari inakuwa late. Kwa hiyo kwanza napopele pole kwenye hilo kabla ya kuangalia mchezo wenyewe utakuwa ni mchezo wa aina gani. Yes, mimi binafsi kwanza nape pole na Simba, hasa viongozi ambao sababu huu mpira ni biashara pamoja na yote, lakini watu wanalenga fedha. Kwa hiyo kwenye hilo nafikiri wamefelishwa kwenye upande huo wa kukusanya fedha. Yes. Lakini ukija kwenye mchezo wenyewe tunategemea kukutana na mechi nzuri kwa nature ya timu zenyewe mbili. Lakini watu wasisahau kwamba kwa takwimu za kimchezo na za ligi yetu, Simba ni timu ambayo imepata matokeo mazuri mara nyingi dhidi ya Azam kulinganisha na timu nyingine zote ambazo zimewahi kushiriki ligi ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye rekodi Simba anaonekana bado anakuwa ni mbabe kwa Azam mara nyingi. Ingawa Azam nayo ziko mechi ambazo wameonyesha upinzani na zipo nyingi tu ambazo wameshapata matokeo. Kwa hiyo nature ya mchezo wenyewe tunategemea uwe mchezo mzuri, kwa sababu hizi timu zinazokutana ni timu ambazo mara nyingi huwa zinatupa michezo mizuri. Mara chache sana ambayo tunaweza tukashuhudia mchezo wa pande moja, lakini mara nyingi tumeshuhudia mechi ambazo zinakuwa 50-50. Kwa hiyo mimi binafsi nategemea kuona mchezo mzuri na upinzani, lakini bado kwenye nafasi ya kupata matokeo na idondosha kwa Simba Sports, kwa sababu ameonekana ni mtu ambaye anapata matimu anapata matokeo mazuri mara nyingi, lakini pia kwenye msimu huu wao wanaonekana wako vizuri zaidi kuliko Azam FC. Yeah.
Kwa hiyo tunaiangalia mechi kama Simba ndio nampa nafasi kwenda kuchukua alama zote tatu dimba la Benjamin Mkapa.
Yes, kwenye paper lazima Simba apewe nafasi, lakini kwenye pitch Azam imekuwa ni timu ambayo haitabiriki mara nyingi. Wakati ambao unaikatia tamaa unaweza kukuta wanakuja kukupa surprise. Kwa hiyo nategemea na leo walimu wa pande zote mbili watatupa nini kuelekea kwenye mchezo huu, lakini kwenye makaratasi Simba anakuwa favorite kwa Azam, lakini kwenye pitch Azam mara nyingi ni timu ambayo inatoa surprise. Kwa hiyo itategemea leo atamkaje Azam na Simba atakujaje, lakini kwenye makaratasi yes, lazima Simba apewe nafasi, kwa sababu hata ukiangalia kwenye mwenendo wa ligi Simba anaonekana ni timu ambayo anafanya vizuri kuliko Azam.
Bwana Makawila, nikutakie kila laheri na tusubiri jioni tuone nani atachukua alama tatu ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Nashukuru sana.